الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. محمدا رسول الله.
أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وشفيعنا خاتم الأنبياء والمرسلين. أحييكم بالتحية الإسلامية الخالدة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعلموا أن الفوز المتقين، ونحن نسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Enyi Waislamu, na kuweseni nyinyi kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue kwamba kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kufuzu kukubwa. Na basi tuinue mikono ili kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal faizin. Inshallah, ningependa kufungua mhadhara wetu unaoendeshwa na jumuiya yenu ya Al-Fatah Islamic Production Dawa chini ya mkurugenzi wetu Sheikh Rashid Salim Muhammad, ikiwa leo ni siku mwezi 4 Ramadhani mwaka 1434 ambayo ni sawa na tarehe 13 mwezi wa 7 2013. Na inshallah kama kawaida yetu tutaanza na ufunguzi wa Qur'an itayosoma na mwanafunzi Khalid Nasor. Na baada ya hapo inshallah tutamkaribisha mkurugenzi mtendaji wa jumuiya yetu ya Al-Fatah Islamic Production Dawa ambaye ni Sheikh Rashid Salim, ili na yeye amkaribishe mhadhiri wetu ambaye ni Sheikh Othman Maalim. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe msomaji wa Qur'an Sheikh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Baada ya hapo, napenda kumkaribisha mkurugenzi wa jumuiya yetu ya Al-Fatah Islamic Production Dawa ili naye amkaribishe Sheikh Othman. Na zenu mweke vibration au muzime kabisa, na watoto akilia basi tunaomba mtoke nayo nje kidogo.
Mungu Mola ambaye ametufikisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atupe rehema zake, atupe na maghfira na ajalie miongoni mwa wale ambao shingo zetu zitaokolewa na moto wa Jahannam. Sitotaka niseme mengi, nitakuwa na fursa ya ziada ya kusema baadaye kwa niaba ya taasisi inayoandaa mihadhara hii. Lakini nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanyeni wepesi nyinyi Waislamu kuhudhuria hapa tena kama kawaida. Shukrani za dhati nitoe kwa Bwana Ahmada kwa kuendelea kufanya jihad ya kutupa jengo hili tulitumie kwa ajili ya kuelimishana. Mungu amlipe kila la kheri. Napenda kukutambulisheni kuwa Radio Anur FM 93.3 ipo hapa. Napenda kutumia fursa hii kukutambulisheni kuwa Zenj FM Radio 96.9 ipo hapa. Lakini pia nachukua fursa hii kukwambieni kuwa Coconut TV ipo hapa. Tunashukuru sana. Lakini na Al-Fatah Production Dawa kwa ujumla nayo yupo hapa, mpiga picha wetu namuona yuko mbele yetu. Inshallah taala nao Mungu alipe kila la kheri. Lakini shukrani za dhati za dhati za dhati tunapeleka kwa Zenj FM Radio kutupatia free kabisa kupiga matangazo yetu kila baada ya muda ya kuambia Waislamu hapa kuna jambo la kheri, na ndiyo sababu leo ukumbi huu umejaa kwa kiasi hiki, na hii ni kila Ramadhani. Lakini pia shukrani natoa kwa niaba ya Radio Nur na wewe pia kutupatia fursa ile na kwa takhfifu kabisa tutangaze matangazo ya mihadhara hii kupitia chombo kile cha Kiislamu. Na mimi nakusieni ipendeni sana Radio Nur FM na radio nyingine za Kiislamu. Baada ya hayo, wallahi nina furaha sana, manake nitasema mwishoni, lakini leo nitapata fursa nyingine ya kumsikiliza mwalimu wangu. Manake wakati tunataka kuanzia taasisi hii nilimuhusia, nilimgusia miaka kadhaa ya nyuma, na leo sasa kwa mara ya kwanza Al-Fatah tunapata fursa ya kuwa naye. Tumekuwa tukimwalika mara kwa mara, lakini yuko safarini, wakati mwingine afya yake inakuwa haiko sawa. Leo Mungu amefanya wepesi, tuko naye inshallah taala. Kwa tunaomba mkae kwa makini, msikilize kwa makini ili tuweze kuyafanyia kazi. Wataotaka kwenda kufanya haja zile za lazima, basi kuna maeneo nyuma kule utainuka kimya kimya, basi utaweza kwenda kufanya hizo haja nyingine za lazima ambazo haziepukiki. Lakini kwa sasa tunaomba utulivu ili tufaidike na mengi mazuri ambayo katuandalia Sheikh. Na hatujataja mada kwa sababu wallahi najihisi nitakuwa mtomvu wa nidhamu kama nitampangia mwalimu wangu mada. Naamini ni bahari ya ilmu, basi nyinyi mtaweza kufaidika vya kutosha inshallah taala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد, tukufu kina mama, dada zangu katika Uislamu, Bwana Mtume anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muwe na iman. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hamuwezi kuipata iman mpaka mupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, akauliza Bwana Mtume, je, sikufundisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, peaneni salam kati yenu. Assalamu alaikum. Salamu ni dua na salamu ni alama ya upendo kati ya Waislamu wanapopeana, kwa sababu unapomwambia mtu assalamu alaikum, maana yake amani ikuenee, amani iwe juu yako. Cha ajabu, niliwahi kusikia mtu anachukizwa na salamu, anasema sijawahi kuona mahala palipokuwa na salamu nyingi kama Unguja, na ikionyesha alama ya kumkera jambo hili. Kienda sokoni, salamu alaikum. Mkienda markiti, salamu alaikum. Ukipanda daladala, salamu alaikum. Ukishuka, salamu alaikum. Yani anataka kuona kwamba salamu zinapungua. Hizo salamu ni nyingi na mambo yetu ni kama mnavyoyaona. Je, zikiwa hazipo itakuwaje? Uislamu wenyewe haukubaki isipokuwa hiyo salamu tu, nayo pia tunataka kuiondoa. Dada zangu watukufu, na furaha kubwa leo kuja kukutana nanyi na kubadilishana fikra na kuongea juu ya swala la dini. Ni mara nyingi nimepata mwaliko kuhudhuria darsa anazoziendesha kijana wangu Sheikh Rashid Salum ambaye anafanya kazi kubwa, lakini mara zote nilikuwa nikitoa udhuru mbalimbali. Kabla sijaanza kuzungumzia mada niliyoipanga, naomba samahani kwa mada zote au kwa darsa zote ambazo sikuwahi kuhudhuria. Hiyo ilikuwa nje ya uwezo wangu. Kisha tunadurisha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia tukaweza kuifunga Ramadhani hii. Ukiinyosha mkono hivi kama unaigusa Ramadhani ya mwaka jana, iko karibu kabisa. Na wengine waliposikia Ramadhani walikuwa wanajiuliza, si jana tu tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, tena Ramadhani nyingine? Wallahi utadhani naiona Ramadhani iliyopita. Basi hivi ndivyo umri unavokatika, na hivi ndivyo ambavyo watu hufa bila wenyewe kujua. Na hivi hivi baada ya kufa ndivyo tutakavyofufuliwa. Watu baada ya kulala katika makaburi karne baada ya karne, watakapofufuliwa watajiuliza, ni muda mchache mno tuliolala katika makaburi. Allah anasemaje? Yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Mahala shahid, anasema siku hiyo watakapofufuliwa wakiona kiyama na kukusanywa mbele ya Mungu, watadhani kwamba tuliishi katika dunia asubuhi moja au jioni moja tu. Mtu amelala karne baada ya karne. Tasawar kutokea Bwana Mtume Muhammad mpaka sisi sasa hivi waliolala makaburini ndio wamelala, imepita zaidi ya miaka 1400 na kitu, na sisi nasi tutakufa, itapita miaka zaidi ya hiyo, hatujui kiyama lini. Lakini watu siku watakapofufuliwa wataulizwa, wa yauma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, watasema tumekaa saa moja tu katika dunia. Hiyo saa moja ndio tunayogombana kwa ajili yake, dunia tuipate kwa wingi, tunarogana, tunadhulumiana, tunauana, tunafanyiana kila kitu kwa ajili ya hiyo saa moja tu ya dunia ambayo wala hatujui thamani yake namna tunavyokwenda. Kwa hiyo hivi ambavyo Ramadhani zinakutana ndivyo umri unavyomalizika. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe katika kundi hili, maana watu wako makundi manne. Kuna kundi mwanzo wao mpaka mwisho wao ni watu wema, Allahumma ja'alna minhum. Kuna kundi mwanzo wao mpaka mwisho wao ni watu waovu, Allahumma la taj'alna minhum. Kuna kundi mwanzo wao ni wema lakini mwisho wao ni waovu. Na pia kuna kundi lingine mwanzo wao ni waovu lakini mwisho wao ni wema. Sisi sote tunayoishi, mimi, wewe unayenisikiliza, sote tuna alama hizi. Tuna kundi miongoni mwa makundi haya linatuhusu mwanzo mpaka mwisho. Wapo watu ni wema, kuanzia wamezaliwa na wazazi wao, wanafanya mema, wanasali, wanafunga, ni Waislamu wa kikweli, ni waumini, ni watu ambao hawapitwi na kitu chochote cha kheri ila kwa dharura, na watakufa na shahada mdomoni. Siku atakapokuja malakul mauti kwamba leo umefika wakati wako wa kuondoka, atasema marhaban biliqa'illah, niko tayari kwenda kukutana na Mola wangu, nimechoka na dhiki za dunia. Wakati huo kuna wengine hawataki hata kuondoka duniani, wanasema wanastarehe kweli kweli. Kuna wengine wako tayari kumchinja mtu kwa ajili ya dunia, dunia ambayo Mtume ameitangaza, anasema lau kanat dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa dunia ina thamani mbele ya Mungu, thamani sawa na ubawa wa mbu, Mungu asingempa kafiri maji katika hii dunia. Lakini kwa sababu dunia haina thamani, kafiri ana mali nyingi hata kuliko mtu anayemsujudia Mwenyezi Mungu mara 5 kwa siku, kwa sababu dunia haina thamani mbele ya Allah. Atasema marhaban biliqa'illah, niko tayari kukutana na Mola wangu. Kisha ulimi utakuwa mwepesi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wapo watu wanakufa na kilima hicho cha shahada, na Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho kuyatamka ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Angalia mtu aliyekuwa amezoea kuadhini, kazi yake ni adhana tu msikitini, haipiti kipindi cha sala ila anaitoa adhana mfululizo, na ana mapenzi nayo kazi hiyo. Siku miongoni mwa siku alipata maradhi, fa aqadahu almarad, yakamweka kitako maradhi, hakuweza tena kwenda msikitini na kurudi. Kazi yake ya kuadhini ikawa anaimisi kweli kweli. Siku miongoni mwa siku anamwambia mwanawe, hebu leo nifanyie jitihada zote, angalau niende msikitini nikaadhini japo mara moja, muda sijaadhini leo. Adhana.
Na Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye kauli nzuri kuliko yule mwenye kuwaita watu kwa Allah? Mwanawe akamwambia, baba, huwezi wewe, sisi ndo tunakuona. Akasema la, fanya jitihada zako zote, sikusema ninasema, niende angalau nitoe adhana. Watoto wakaona baba sasa anaanza kupiswa. Kupiswa maanake kuanza kubadilika kwa akili, kitu anakifikiria anaweza, kumbe hawezi. Sisi tutamfanyia anavyotaka. Wakamkosha vizuri, wakamweka kitako, wakamwambia sasa nyanyuka. Kinyanyuka anaanguka. Kwamba tumekuambia huwezi. Ulipofika wakati wa kuadhini akanyanyuka pale pale, akajikuta anaweza kunyanyuka, akaadhini pale pale nyumbani kwake kitandani, Allahu akbar, Allahu akbar. Inamalizika adhana, mzee yule anadondoka, anakufa. Kilima chake cha mwisho ni adhan, sio shahada moja, shahada zote za adhana amezitoa katika shahada. Mwenyezi Mungu akamchukua juu ya kazi yake ile aliyokuwa akiifanya. Kuna watu wanakufa katika kazi zao. Nilimsikia mwimbaji mmoja kutoka Misri anasema, hamutu ala almasrah, mimi na apa nitakufa juu ya kiriri, yani juu ya stage, akiburudisha watu, akikonga nyoyo za watu. Hamutu ala almasrah, nitakufa juu ya kiriri. Na mimi Othman Maalim nasema saamutu ala almimbar, nitakufa juu ya mimbar ya msikiti. Hivi vitu ni vitu vya kawaida katika umma wa Kiislamu, vinapita, lakini kila mmoja atamani mazuri kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya ndugu zake Waislamu. Watu miongoni mwetu wema mwanzo mpaka mwisho. Siku walipozaliwa na wazazi wao walikuwa wema, wazazi wao walikuwa yaqadha, walikuwa wameamka, wanajua nini sunna ya kumfanyia mtoto. Bali sio siku ya kuzaliwa tu, hata siku walipokuwa wakimtafuta huyo mtoto wanajua nini cha kufanya ili apatikane mtoto mwema, kwa sababu Mtume amewafundisha Waislamu wakitaka kupata mtoto waseme Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ya Rab, tuepushe katika wakati wetu huu wa starehe na shetani, na tuepushie kile tutakachokipata pia kiepukane na shetani. Sijui ni wazazi wangapi wanaokumbuka dua hii na kuwaombea watoto wao. Ndio maana inapoombwa dua hii akapatikana kweli mtoto, maana ndiyo lengo. Allah anasema uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Maana yake ingilianeni usiku wa Ramadhani, tafuteni kile alichokiandika Mungu, yani tafuteni watoto. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni kunyweni mpaka kupambauke. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Sasa mtoto anayetafutwa pia kuna dua ya kumpata mtoto mwema, kwani ukiomba mtoto usiombe tu mtoto, omba mtoto mwema. Nabii Ibrahim alikuwa akisema rabbi habli minas salihin, ya Rabbi nipe mtoto miongoni mwa watoto wema, sio mtoto yoyote tu. Sasa dua ile inapopatikana anakuja mtoto mwema. Ndio maana inapokuwa dua hizi zimekosekana, mara nyingine mzazi hupata mtoto lakini hutamani angelikuwa tasa hakuzaa. Wapo miongoni mwa kina mama leo wanaona tabu kuambiwa fulani ni mtoto wake, wanaona haya, hawana mahala pa kutia sura zao. Watoto wao Namna wanavyowaeleza, wanavyowaenezea ubaya katika jamii. Dua zile zimesahaulika. Unapata mtoto mpaka unajiuliza hiki ni kijana au ni kijini, kwa sababu ya hali halisi ya maumbile na akhlaq na muamala wa mtoto yule kwa mzazi. Kisha waliokuwa ni waovu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wamo. Na hawa usishangae wanasema hasa, kwani Mungu si ameumba visima viwili, kuna cha pepo na cha moto? Nyie salini mtaenda peponi, mimi niachieni na moto wangu, nitakwenda huko motoni. Kwa nini sali mimi nina shida gani? Nikae na njaa bure mimi, kwani sina chakula? Na maneno machafu kiasi hicho. Mmoja aliulizwa, kwa nini unalewa na wewe ni Muislamu? Akasema nalewa kwa sababu Qur'ani inasema kulu washrabu, kuleni na munywe. Muislamu huyo. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Mtu mwenye kufanya dhambi na akajisifia juu ya dhambi yake, na mtu mwenye kufanya dhambi na akajuta, hawa ni watu wawili tofauti, japokuwa wote wamefanya dhambi. Ukifanya dhambi, ukimwona mtu, mbona ndugu yangu umekula riba, wallahi nimesongeka, nimedhikika, sina pa kwenda, nimefika pahala nimegonga ukuta, watoto wangu maskini wanataka kufa njaa, sikuwa na njia nyingine isipokuwa ile, lakini najua ni haramu, najua imekatazwa, najua riba haifai, lakini Mungu atanisamehe. Huyu na yule aliyesema bwana, hakuna riba, hakuna chochote, mnatuonea choyo tu, tunatafuta hela, hakuna uharamu wowote, tutakula tu. Huyu na yule ni watu wawili tofauti. Yule mtu anayesema Mungu kasema kuleni na kunyweni, akawa ni sababu ya yeye kulewa, na yule anaelewa akaambiwa kwa nini unalewa, akasema wallahi Mungu kanipa mtihani, lakini najua pombe ni haramu, najua haifai, niombeni dua angalau msikitini niache pombe. Huyu na yule aliyosema kulu washrabu, japo anajua Qur'ani, huyu anaelewa, anayejua kwamba ni makosa, ni bora, na huyu huenda akasamehewa na siku moja atapata taufik, japokuwa wote wanafanya makosa. Kundi la pili, waovu mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hakuyapata haya ambayo wenzao wameyapata. Kwanza taufiki ya Mwenyezi Mungu, alafu jitihada ya wazazi wao. Huoni mpaka wazazi akizaliwa mtoto, Mtume anasemaje?